Unalia juu ya haja zako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mbona wazificha dhambi zako? Mwambie Yesu sasa. Asifiwe. Yupo msaada wetu asiyeshindwa na chochote. Yupo anayetuwezesha, yupo anayetuvusha, yupo anayetutetea. Ukisoma Zaburi ile ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utapata habari. Bwana utete na wanao tena, pigana na wanao kila wanaofanya hivi wapate kufanya nini? Kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukibaki kushindana nao utabaki unahangaika bure. Wapo watu wameelemewa na mizigo, yani yeye asipo ufanya huu mzigo kwa watu hajisikii kama yuko duniani. Kufitinisha kwa kiaya sijui ningesema eh? Uruterano na ruterano runaletwa na rwango, si ndio? Yani kufitinisha kunasababishwa na chuki, orwango. Tena kwenye kakripu, wale mna smartphone, kuna kakripu kanapita kamehubiriwa juzi juzi kwenye Pasaka. Baba Askofu anasema shida ni nini? Yani hata kasipo ujisikii kwamba uko duniani. Na wakati mwingine tumebeba mizigo ya namna hiyo, kumfitinisha jirani na jirani, ndugu na ndugu, nomanya atataka kwendaga tibia webyo. Kama ampendi wewe muombee ili wafanye nini? Wapendane. Sasa wewe ndiye unakuwa chanzo cha kufarakanisha ndugu, mme na mke, watoto na mama yao au na baba yao. Unaanza, unajua ungekuwa unajua mama anajua kusema vibaya, wala usingekuwa unamletea na hivyo vitenge. Unafikiri vitarudi kwako? Ataacha kumletea mama yake, atatunza familia yake, unabaki Acha rwango. Kama una mdu uliyekaa naye mwambie acha rwango. Ila kama humumdu, kama atakupiga hiyo ni juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuache shida kanini? Kando. Tukaache. Tusiwabebeshe misaraba watu. Wakaiona nyumba ni chungu, tukaiona familia ni chungu, tukaona ukoo ni uchungu, tukaona kanisa ni chungu, tukaona uongozi ni shida. Tupunguze kanini? Kamdomo. Akanwaka kabi. Ndugu zangu wanafamilia, kwa sasa mmetwishwa mzigo mzito. Ndiye Mungu wangu, yote unipayo yanivuta kwako karibia nitapata furaha niwe karibu na wewe, nikukaribie nami.
Mavumbi kwa mavumbi, Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Karibu ndugu viongozi wa ibada, muweke pambio kama ipo iendelee kuimbwa ili watu waweke udongo baada ya viongozi wa ibada.